Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana na wakati huu na kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni siku nyingine tena, siku ya baraka, tunaweza kusema hivyo. Imeanza na mvua yake bwana. Kinyago, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Poa, mzima.
Aisee, niko vizuri kabisa. Nashukuru siku ya baraka tele, mvua imenyesha. Tulikuwa tuna joto sana Dar es Salaam, kulikuwa kuna joto kwelikweli takribani miezi miwili mitatu hapa katikati joto lilikuwa limetawala sana. Lakini leo mvua imenyesha, kumekucha vizuri, nashukuru Mungu, hali ya hewa safi kabisa.
Ndio. Kinyago, hali ya hewa safi kabisa, ni jambo la kujivunia. Kikubwa zaidi turejee sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtani wako ipo nafasi ya pili pale, anakuambia nafasi ya kwanza ile anaitaka.
Ya mtani, tunadhani tumeachana pointi moja hadi saizi. Ya, lakini hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Amepitia wakati mgumu kwa mechi kadhaa hapa katikati, mechi mbili za ligi na mechi moja ligi ya mabingwa, lakini mimi naona bado ana wakati mgumu pia, kwa sababu ana majeruhi wengi, na ukiacha majeruhi ana adhabu za hapa na pale, lakini bado wachezaji wake wamefikia tu sasa wamechoka. Wamechoka. Mimi niwaambie tu wana Yanga, anatakiwa wajue kama wachezaji wale pia umri umeenda na wamefanya kazi kubwa takriban misimu kadhaa hapa katikati na wamepata mafanikio mengi tu ya kutosha. Lakini sasa hizi wana matumaini makubwa wao kama wana Yanga kwamba wachezaji wao bado wako fiti, wanahitaji waendelee kupambana kama walivyokuwa wanapambana hapo awali. Sasa nikasema bado Yanga wachezaji wa Yanga wengi wameshatumikia sana. Kwa hiyo wategemee tu chochote kinachotokea kila baada ya mchezo. Wakipata ushindi washukuru Mungu, wakisare pia washukuru, kwa sababu wachezaji wao wameshatumikia sana, wameshafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba na wao na kweli wamepambana, mechi ya juzi wameshinda, ndo kuleta furaha kwenye klabu yao, na wangefungwa, naweza kusema wangefungwa na mechi ya Namungo, pia kocha wangemfukuza. Sababu kama walishajiandaa kwamba Benjamin Mkapa pia baada ya kufungwa na Al Hilal ile ya Sudan, wakataka kuhama na uwanja tena. Walikuwa wanataka kutangaza wahame, walau wahame hata airport au waende Zanzibar. Sasa kule Zanzibar uwanja unafanyiwa marekebisho, airport haiwezekani, na ni sehemu ya kutoa ndege, wao wanataka wakacheze. Kwa hiyo ina maana walikuwa ni kote kila kiwanja wanaona cha joto. Kwa hiyo kushinda Namungo hadi saizi inaonyesha kabisa wana asilimia nyingi tu za kuomba uwanja wa Namungo walau uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Wana asilimia nyingi tu. Kwa hiyo
Kinyago, zimebakia wiki mbili tuelekee katika dirisha dogo la usajili. Stori zimekuwa ni nyingi sana, majina yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini jina ambalo linatajwa wa mchezaji wa ndani hivi sasa, kila ukipita Fei Toto Simba, Fei Toto Simba. Tetesi zilianza muda mrefu, sasa tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Unamuona Faila Sufi akitua ndani ya Msimbazi, na endapo akitua kikosi chenu kitakuwaje, huku mkiwa mnamsubiria Mpanzu asajiliwe ndani ya dirisha dogo?
bila shaka kwa swali zuri na nafurahi. Fei Toto mchezaji mmoja mzuri na hatari. Yaani mzuri na hatari sana, ambao sisi kama Simba tumeanza kumhitaji kwa muda mrefu sana. Toka kipindi anacheza kule upande wa pili nyuma mwiko, lakini akaenda Azam, lakini sisi Simba bado tuna muhimu naye sana na tunamhitaji. Kwa hiyo niombe viongozi wangu wa Simba wapambane. Wapambane, naamini kabisa wanapambana kwa namna moja au nyingine watamchukua Faisal, mchezaji mzuri. Kule Azam nao anapoteza muda tu kwa sababu ana kiwango kikubwa sana, kikubwa mno. Akicheza nafasi ambayo inastahili, bila shaka Faisal atafunga. Kama msimu uliopita alikuwa anaongoza kwa magoli mengi sana pale Chamazi, yani Azam. Kwa hiyo akija kwetu sisi na imani kabisa atatusaidia kwa namna moja au nyingine, na atatusaidia sana kama mzawa, kama mchezaji wa Kitanzania atatusaidia sana, atakuja kuwa mchezaji wa mfano kwa sababu timu kama Simba ina wachezaji wakubwa wazuri na
Tuendelee.
ina wachezaji wakubwa na wazuri na pia ambao wana uwezo wa kufanya chochote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kama Faisal, viongozi wangu wa Simba wakimchukua, na imani watamchukua kwa pesa yoyote. Kwa hiyo kama Faisal akija Simba, mimi nitawapongeza na nitawashukuru sana viongozi wangu wa Simba, sababu matumaini na muongozo, yani maono ya watu wengi ambao wanashauri Faisal aje, kwa sababu wanajua Faisal ni mchezaji mzuri na ana kitu. Kwa hiyo kama shabiki, na pia naunga mkono kwa mashabiki wenzangu na wanahamasa na wana Simba kwa ujumla ambao wanaomba viongozi wetu wa Simba tumsajili Faisal kwa pesa yoyote. Kwa hiyo kama shabiki Kinyago Tabata, naamini Mo Dewji Anatusikiliza na atatusajilia mchezaji huyu bila shaka. Kuchezea Simba kuliko hata kuchezea Kaizer Chiefs. Yaani atakuwa na mahaba makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Simba watamchukua kwa pesa yoyote. Msimu unaokuja dirisha dogo tutegemee kudondoka kwenye Simba na tutegemee atatufanyia makubwa Simba. Kama Mpanzu tayari yupo, tunasubiri tu baada ya dakika tarehe 15 dirisha dogo, naamini atakuwepo. Mpanzu ataanza rasmi kuitumikia Simba. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ambao wanacheza nafasi ya Mpanzu wategemee kuwa na kazi kubwa sana ya kufanya na waendelee kujitafuta saa hizi, wapambane kweli kweli sasa hivi ili kusudi kila mtu apambane kuonyesha jasho lake, ili kusudi hata Mpanzu anavyocheza akiwa yani mwalimu awe na machaguo wala hata mawili. Kama Mpanzu leo ngoja nimpumzishe basi acheze fulani. Kwa hiyo wana kazi kubwa wachezaji wanaocheza nafasi ya Mpanzu, wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo naamini Watanzania wote waamini kabisa tuna Simba nzuri na tuna Simba kututoa hapa kutupeleka sehemu mbali kabisa. Na wategemee kwenye ubingwa wa ligi kuu bila shaka. Tunatengeneza kikosi, lakini kikosi hatuko tayari kutengeneza ndani ya msimu mzima huu ambao unaishia, huu ambao umeanza na hapo Januari hadi msimu unakuja kuishia eti kwamba tunatengeneza kikosi kitu pale, itakuwa vitu ambavyo haviingii akilini. Tuna kikosi kizuri, wachezaji ambao wanatakiwa kuchezea Simba na tuamini tu tutasogea na tutazidi kumfunga kila mtu ambaye tunaendelea kuwa naye. Kikubwa natakiwa tuzingatie Yanga na Simba. Yaani Yanga saizi yuko ana pointi moja tu atukute. Kwa hiyo kama sisi tunatakiwa tuendelee kuchanga karata zetu, uongozi wangu, mashabiki, kabineti nzima ya Simba, bila shaka bila kusahau uongozi mkubwa wa Simba na wachezaji wenyewe, natakiwa wajitathmini, waangalie wapi tunakwama katika mechi yetu, ili mradi tupambane kila game tuweze kufanya vizuri, kila game tuweze kuchukua point tatu muhimu na tuzidi kusonga mbele na Yanga tuzidi kumwacha. Mimi naamini wachezaji wakiendelea kupambana vizuri, kwa sababu wanapambana. Isipokuwa shafika kwenye 18 finishing au utulivu na kuwa mdogo. Kwa hiyo kama shabiki naliona hilo, naamini uongozi wa Simba na benchi letu la ufundi ambalo nategemea kabisa lina macho mengi na linaona wapi kuna mapungufu, na wao wachezaji wenyewe natakiwa baada ya game wakae watulie, waangalie katika game hii wapi tumecheza vizuri, wapi tumekosea. Hawezi ukacheza ukafika kwenye 18 ukakosa kufunga takribani nafasi hata 6 7 unazikosa wewe mchezaji mmoja, wapi na wapi. Kwa hiyo natakiwa kila baada ya game kisha wachezaji wakae waangalie wamefanya vizuri au wamekosea, kusudi kama wamekosea mechi ijayo warekebishe makosa, wafunge. Si Simba naamini kabisa tuna uwezo mkubwa sana kila game kutokana na kikosi chetu. Tuna uwezo mkubwa mno kila game wa kushinda goli kuanzia 4-5. Uwezo tunao. Yaani takriban 4-5 tumekosa sana 3 kwa uchezaji wetu tunaocheza na mapambano yetu, ushambuliaji wetu. Kwa hiyo mimi naona wao tu wachezaji, kwa sababu kama unaona mechi ya juzi ya shirikisho, kipindi cha kwanza tulimiliki mpira mkubwa na tukacheza vizuri, wachezaji wanafika kwenye 18 wanabutua juu, lango walioni.
Mwalimu anahitaji mshambuliaji mwingine, inasemekana mshambuliaji kutokea pale Uganda, Ombedi Dennis, huenda akawa sehemu ya kikosi cha Simba. Unaliona hilo likienda kutokea, na endapo akitokea kuna baadhi ya wachezaji pale lazima waliwe kichwa. Unamwona nani akitoka ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa saizi bado wachezaji bado tunao wazuri sana. Yani wazuri sana, ni utulivu tu ambao wachezaji wenyewe wanastahili, wanatakiwa wafanye. Kama mwalimu anahitaji mshambuliaji mwingine ndo mapendekezo ya mwalimu, hatuwezi kumpangia, lakini kwa mimi Kinyago Tabata, shabiki wa Simba alialia, naiona Simba, napongeza viongozi wangu. Naona Simba imestiki, iko vizuri, imesimama. Kwa mfano dirisha dogo wakianza kucheza kina Mpanzu, naamini utatoa adhabu kubwa sana kwenye ligi yetu. Zipo timu zinazokufa magoli 15 kawaida sana, kufika 10, 15, timu zipo zinazofungwa na tutaziadhibu sana. Lakini naona hicho kitu ambacho kitatokea. Lakini kama tutaongeza mshambuliaji, naona bado tutakuwa tuna haraka sana, kwa sababu washambuliaji tuliokuwa nao wengi wako vizuri. Kinachotakiwa kimoja tu ni kukaa nao chini kuambia, jamani, mkishafika kwenye 18 tulieni, tulieni, punguzeni mapepe, kwa sababu unaweza kuona mtu anafika kwenye 18 baada atoe pasi au ajaribu kufunga mwenyewe, anaona kabisa watu wakaone, anarusha mpira nyuma. Cha msingi zile shambulizi ambazo tunazifanya tuendelee nazo. Tukiamua kumshambulia mpinzani tumshambulie kweli kweli. Tuache kumruhusu mpinzani aje kwetu, tuache kumruhusu mpinzani aje kwenye 18 yetu. Tucheze vizuri, tushambulie, tukabe vizuri. Tukifanya makosa mbele tuwahi kule nyuma kwa wakati, bila shaka hatuwezi kufungwa goli na hatuwezi kuruhusu magoli. Na kipa Kamara tuna kipa mzuri sana, tutazidi kumweka katika nafasi nzuri, atafanya vizuri zaidi. Lakini kikubwa tushambulie Kwa wakati. Tukishashambulia vizuri, tukiweza kumbana mpinzani kama ana uwezo wa kufungwa magoli manne matano, tumfunge, tuache kulizika, kwa sababu Simba wanaweza kufunga goli moja tu tayari wakaanza kulizika. Hicho kitu kipo na hakijaanza jana wala juzi. Tunaomba sisi mashabiki tunakililia. Simba kama ameshashinda goli moja, tuna uwezo mkubwa kumtafuta mpinzani, tuzidi kumtafuta. Goli moja sio goli. Tumtafute, tufunge magoli wala hata matatu manne, baada hapo tuchezee mpira. Lakini tukisema kufunga goli moja alafu tunaanza sana kwa swali zuri. Naamini tunaelekea huko Algeria kwa Waarabu, na sio Mwarabu wa kwanza sisi kucheza naye, tulishacheza na Waarabu wakubwa. Sisi Simba kwenye ligi ya mabingwa au kwenye shirikisho kwa ujumla, kwenye michuano ya CAF, tuna game plan zetu, tuna mipango yetu, mikakati ambayo tunaweza kushinda popote pale. Misimu ile iliyopita sana ambayo tulikuwa tunafungwa magoli matano, manne, matatu, mangapi, sio misimu hii. Tumejiandaa, tumeangalia wapi tulikuwa tunakwama hapo zamani, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo ndio maana mimi sitashangaa Simba kwenda ugenini hapo Algeria na kwenda kumfunga mpinzani hata goli mbili hata tatu hapo kwake. Sitashangaa kutokana na kikosi chetu ambacho tunacho. Yaani kikubwa ni viongozi wangu kukaa na wachezaji kuambia jamani, tuangalie wapi tuna, yani unapopata nafasi hakikisha una utulivu, acha kubutua nje, acha kutoa mipira pasipokuwa na mipango. Sisi ugenini tunaenda kibabe na tunaenda kuchukua pointi tatu kibabe na tunarudi hapa bila shaka. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wangu wakapambane. Sisi Watanzania tupo, tunawafuatilia, wachezaji watambue kabisa kama mashabiki wa Simba ni wengi sana na wako nyuma yao, wanaangalia, wanaifuatia timu yao kwa mahaba. Watu wanaacha shughuli zao, wakina Shabalala watambue kabisa kwamba mashabiki wa Simba wanaacha shughuli zao kabisa, kama Simba inacheza wanaifuatilia mpira. Mimi mwenyewe Kinyago Tabata huwa nasimamisha shughuli zangu na iangalia Simba wangu. Kwa hiyo wachezaji kazi kubwa wanayo wao, wakienda ugenini wakapambane, wajitoe kweli kweli, washinde. Mimi naamini wakijitoa kama wachezaji watafanya vizuri. Wakijiamini, wakiangalia Waarabu wao kama Waarabu ni watu tu kama watu wengine, wakacheze, wakakabiane nao vizuri, wakipata nafasi wafunge, lakini sio kurudisha nyuma mipira ambayo haina maana, na sio zile pasi ambazo hazina macho. Wapige pasi zenye macho, washambuliane, wapeane mipira vizuri. Bila shaka wakiamua kufanya vizuri Simba uwezo wanao. Tajiri Mo Dewji azidi kuweka chachu kwenye kila goli ikiwezekana, aunge mkono Mama Samia anavyofanya, aweke goli na aweke pesa kwenye goli hata moja walau, na aongee na wachezaji wake kwamba jamani, mmesajiliwa kwa sababu ya michuano mikubwa kama hii, sio ligi tu. Kwa hiyo kama mmesajiliwa wachezaji kwa michuano mikubwa kama hii, mkafanye kazi, mkapambane. Bila shaka naamini tajiri akikaa nao wachezaji na uongozi wangu wa Simba wakikaa na wachezaji wakamwambia jamani, game tunayoenda tunaenda ugenini, tuende na mipango mikakati hii na hii na hii, bila shaka tunaenda kucheza. Wachezaji wakijitoa kwa 100% wanafanya vizuri na wanashinda kwa magoli mengi, na tunarudi nyumbani tunakuja kumaliza tu. Kwa hiyo kama shabiki, naomba Watanzania tuipende Simba yetu, ndio ya kwetu, na tuiamini kwa namna moja nyingine. Tuamini washambuliaji wetu, mawinga wetu, tumwamini golikipa Kamara ambaye siku hadi siku anazidi kufanya vizuri na anazidi kutuweka katika mikono salama kwenye michuano yote kwa ujumla, kwenye ligi na kwenye shirikisho. Kwa hiyo naamini mapambano yanaendelea, japo ligi ya mabingwa ni kugumu na shirikisho ni kugumu, lakini naamini kabisa tutafanya vizuri, tutapambana. Wao wanatujua Simba na wanatuogopa. Kwa hiyo sisi tutumie nafasi hiyo. Wao wageni ambao wanatuogopa, tunatakiwa sisi tutumie nafasi hiyo tufanye vizuri. Wanavyoiogopa Simba, sisi kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye ni kuwaonyesha kama sisi Simba ni hatari kiasi gani na tuna ukali kiasi gani tukiwa na mpinzani. Kwa hiyo niwatakie maandalizi mema uongozi wangu wa Simba na wachezaji, niwatakie maandalizi mema, tukafanya vizuri huko ugenini.
Shukrani sana Kinyago.
Asante sana.
Asante sana.